Tutashughulika na tabia au sifa ya ukokotoaji, ndaita ya ukokotoaji. Wacha sasa niwape mfano. Hapa kuna tabia ya kwanza. Kuna tabia ya au sifa ya mabadiliko. Kwa Kiingereza utasikia wakiongea kuhusu commutative property. Hii ni kama A ongeza B ni B ongeza A. Aya, kwa hivyo wacha niwape mfano. 1 ongeza 2 inaweza andikwaje pia 2 ongeza 1. Kwa nini? Hii ongeza hii nikiandika hivi au nikiandika hivi haijalishi, bado nitapata jibu ambayo iko sawa. Itakuwa ni 3. Aya, A zidisha B ni B zidisha A. A, nikiona 2 zidisha 3 au 3 zidisha 2, jibu itabadilika? Hapana. Kwa hivyo hii ni tabia, kuna tabia ya mabadiliko ya kuongeza na ya kuzidisha. Kuna tabia ambayo nimekuwa nikiita ya uhusiano, lakini ni tabia ambatani. Inajulikana kama tabia ambatani kwa jina rasmi. Aya, mfano A ongeza B ongeza K ni itakupa A ongeza B ongeza K, lakini hii itakuwa mabano nitaweka hapa, mabano nitaweka hapa. Au A zidisha B zidisha K itakupa A zidisha B zidisha K. Tuseme kuna 1 ongeza 3 ongeza 5. 1 ongeza 3 ongeza 5. Nimeweka mabano hapa na nimeanza kuongeza na hizi. Nimepata 4 ongeza 5 itakuwa ni 9. Hapa nimepata 8 ongeza 1 ni 9. Jibu imebadilika? Hapana. Kwa hivyo kama ni alama zote ni za kuongeza, huwa tabia ambatani ndio inafuatilia. Tabia ambatani kwa Kiingereza inajulikana kama associative property. Hapa kuna 2 zidisha 3 zidisha 4 itakuwa ni 2 zidisha 3 zidisha 4. Acha nibadilishe. Hapana, iko sawa. Hapa tuseme nimeanza kuzidisha na hizi, itakuwa ni 6 zidisha 4, 24. Nimezidisha hizi mbili, 12 zidisha 2 itakuwa ni 24. Kwa hivyo jibu ni sawa. Kwa hivyo tabia ambatani iko hapo. Hapa kuna tabia ingine, kuna tabia au sifa ya ugawi. Kwa Kiingereza inajulikana kama distributive property. Tuseme kuna A zidisha B ongeza K. Itatupa A zidisha B, A, E zidisha E, alafu A zidisha K. Kwa mabano, ongeza A zidisha K. Kwa mabano. Tuseme kuna 2 zidisha 3 ongeza 4. Itatupa 2 zidisha 3, alafu ongeza 2 zidisha 4. Utapata 6 ongeza 8, 14. Hapa ilikuwa ni 2 zidisha 7, 18. 14. Aya, tunaambiwa tumia tabia au sifa ya ugawi kuandika na kujibu mlinganyo. Aya, hapa kuna 8, 9 ongeza 8. Hapa kuna 2, 5 ongeza 3, 13, 7 toa 5, 5 toa 2, 8. Aya, tuanze na hizi. Itakuwa ni 8 zidisha 9 ongeza 8 zidisha 8. Itakuwa ni aje? Hapa hii zidisha hii, hii zidisha hii, nabakisha hii alama. Hapa ni 72 ongeza 64. Jibu itakuwa ni 6 1 3, 136. Sasa hapa itakuwa ni 2 zidisha 5 ongeza 2 zidisha 3. Itakuwa ni 10 ongeza 6. Itakuwa ni 16. Hapa sasa kuna swali tofauti. Kuna 13 zidisha 7, alafu toa, alama ni ya kutoa. Kwa hivyo 13 zidisha 5. Itakuwa ni, hapa itakuwa ni 91. Ndio, zidisha 65, toa 65. Jibu itakuwa ni nini? Itakuwa ni 6 2. Ni 26. Ndio. Kwa nini zote zinaishi na 6? Haya, hapa itakuwa ni 8 zidisha 5. Hii 8 unazidisha 5, alafu toa 8 zidisha 2. Jibu 40 toa 16 itakuwa ni 24. Tuendelee. Hapa kuna 7 ongeza 3, 3. 3 zidisha hii, alafu 3 zidisha hii. Itakuwa ni 3 zidisha 7 ongeza 3 zidisha 3. Itakuwa ni 21 ongeza 9, 30. Hii ni jibu. 21. Hii zidisha hii ni 21. Hii zidisha hii 9. Ongeza 30. Swali ya 6, 5 toa 2. Alafu 11. 12 zidisha hii. 11 zidisha 5. Nasema kitu kimoja na naongea kuhusu kitu kingine. 11 zidisha 2. Hii tumezidisha na hii na alafu tumezidisha na hii, tukabakisha hii alama. Itakuwa ni 55 toa 22 itakuwa ni 33. Ndio. Sasa hapa tutaanza kuongea kuhusu tabia. Tabia tambulishi. Tabia tambulishi. Tabia tambulishi. Tabia tambulishi nimekuwa nikiita tabia au sifa ya yenyewe. Lakini bora lengo ni watu waelewe. Hizi maneno hazijalishi sana, lakini ikiwa kwa mtihani mtu akiulizwa tabia tambulishi, ni muhimu lakini sio muhimu sana. Tuseme a ongeza sufuri ni a. Hii ni tabia tambulishi ya kuongeza ni 5. Kwa nini? Hii a inaanza hapa inakuwa a, 5 inaanza inakuwa bado 5. Hii ni tabia tambulishi ya kuongeza, kuongeza. A zidisha 1 ni a. Kwa hivyo 3 zidisha 1 ni 3. Hii ni tabia tambulishi ya kuzidisha. Hii ni tabia tambulishi ya kuzidisha. Kuna tabia ingine ambayo nataka kuhusu. Kuna tabia tunaweza ita tabia au sifa ya sufuri ya kuzidisha. Ni kuzidisha. Kuzidisha. Tuseme na tutumie na sasa, zidisha sufuri ni sufuri. Au na zidisha sufuri ni sufuri. Hapa sasa 8 zidisha sufuri itakuwa ni nini? Sufuri. 100 zidisha sufuri itakuwa ni sufuri. Tuseme 2x ongeza 1 tuzidishe na sufuri. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni sufuri. Hii yote sufuri huwa inafanya hivyo. Huwa inafanyisha nambari yote iwe sufuri. Kwa hivyo hii ni tabia ya sufuri ya kuzidisha. Tunaambiwa andika tabia au sifa. Hatufai kusuluhisha, hawatuambii tusuluhishe, wanatuambia tu andika tabia au sifa. Hapa itakuwa ni 2 ongeza a ongeza b, itakuwa ni 2 ongeza a ongeza b. Swali ya pili, 9 2 ongeza 1 itakuwa ni 9 2 ongeza 9 1. 3 1 zidisha 90 ni 90. 4 5 zidisha 3 zidisha 6 ni 5 zidisha 3 zidisha 6. Hapa mabano mabano. 5 13 zidisha 11 zidisha 6 ni 6 zidisha 11 zidisha 13. Acha tuanze na hizo. Hapa hii ni gani? Hii ni tabia ya hii ni tabia ambatani. Ambatani. Haitajalisha kama tuongeza hii na a kwanza au a na b kwanza. Bado jibu itafanana. Tabia ambatani ya kuongeza. Wanauliza kama ni ya kuongeza au ya kuzidisha. Kama ni ya kuongeza itakuwa tu na alama ya kuongeza. Ni rahisi sana kukumbuka hivyo. Hapa hii ni tabia ya ugawi. Tabia ya ugawi. Ugawi. Hii ni tabia tambulishi. Tabia tambulishi ya kuzidisha. Huwezi andika, huwezi acha ikiwa tabia tambulishi pekee kwa sababu ya kuzidisha na ya kuongeza ni tofauti. Hapa hii ni tabia, hii ni tabia gani? Hapa hii ni tabia, ni ambatani. Ni ambatani, ni ambatani ndio ya kuzidisha. Hii ni tabia ya mabadiliko. Kwa nini? Hii ilikuwa hapa. Alafu sasa imeenda hapa mwisho. Hii ilikuwa ya mwisho, imekuwa ya kwanza. Tumebadilisha vile ambavyo pali nambari ziko. Kwa hivyo ni tabia ya mabadiliko. Mabadiliko ya kuzidisha. Ya kuzidisha. Haya, hapo acha tuendelee. Kuna sufuri, sufuri ongeza 40, hii ni 6, 7, 8 ni 40. 2, 10, toa 6 ni 2, 10, toa 2, 6. 5 ongeza 7 ongeza 3 ni 3 ongeza 5 ongeza 7. Hii ni tabia tambulishi ya kuongeza. Hii ni tabia ya ugawi. Hii ni tabia ya mabadiliko. Ni tabia ya mabadiliko ya kuongeza. Na leseni imeisha hapo. Asanteni.